Tunaanzia hapo jijini Dar es Salaam, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Dogo Janja ahojiwa akidaiwa kuhamasisha abiria kutopima COVID-19. Msanii Abdulaziz Chende mwenye umri wa miaka 26 maarufu kama Dogo Janja na wenzake wawili wamehojiwa na jeshi la polisi kikosi cha viwanja vya ndege na kuachiwa kwa tuhuma za kuwashawishi abiria kukataa kufanya kipimo cha COVID-19. Inadaiwa Dogo Janja aliyekuwa akitokea Afrika Kusini alipinga kufanya hivyo, hicho ambacho amelalamika kupitia ukurasa wake wa Twitter na kusema alifanya kipimo Afrika Kusini, lakini majibu yalikataliwa Tanzania na kutakiwa kulipa fedha ili kupima upya. Kwa mujibu wa mwongozo uliotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wenyeji wanaorejea na wageni kutoka nje wanatakiwa kuwasilisha vipimo kinachothibitisha hawana maambukizi, huku wanaotoka nchi zenye maambukizi wakitakiwa kupimwa kwa shilingi 57,500 kwa kila msafiri. Kamanda wa polisi wa viwanja vya ndege nchini Jeremia Shira amesema wanaendelea na uchunguzi ili kubaini kama tuhuma zinazomkabili Dogo Janja ni za jinai ili wamfikishe mahakamani. Ni taarifa kutoka hapo jijini Dar es Salaam. Dogo Janja ahojiwa akidaiwa kuhamasisha abiria kutopima kipimo cha COVID-19. Na huko jijini Dodoma, Ndugai, wanaofukuza wanachama waambatanishe katiba yao na muktasari vikao kwenye barua. Spika wa Bunge Job Ndugai amesema vyama vinavyofukuza wabunge ambao ni wanachama wanapaswa kuambatanisha katiba yao na muktasari ya kikao vinavyohusika kuwafukuza wanapomwandikia barua. Ameeleza kufanya hivyo inarahisisha kazi yangu na kutenda haki, nisije nikaonea watu kwa sababu ambayo hazina mbele wala nyuma. Masuala ya haki yanataka utaratibu. Wale wenye nia hizo mnaogopa nini kuambatanisha nakala za vikao vyenu? Hiyo ni taarifa kutoka hapo jijini Dodoma bungeni. Ndugai, wanaofukuza wanachama waambatanishe katiba yao na muktasari ya vikao kwenye barua. Tukibaki hapo hapo jijini Dodoma, mbunge ashauri kuwepo sera wa Tanzania kuvuna maji ya mvua. Mbunge wa jimbo la Korogwe mjini Daktari Alfred Kimea ameshauri Wizara ya Maji kutengeneza sera itakayowafanya Watanzania wawe na tabia ya kuvuna maji ya mvua. Akichangia katika bajeti ya Wizara ya Maji bungeni, amesema kila Mtanzania mwenye nyumba ya bati tayari ana chanzo cha maji, kinachobaki ni storage, hifadhi tu. Ameeleza endapo Watanzania wenye nyumba za bati watatambua tayari wana chanzo cha maji, tatizo litapunguzwa kama sio kumalizika hapa nchini. Ni taarifa kutoka huko bungeni Dodoma. Mbunge ashauri kuwepo na sera ya Watanzania kuvuna maji ya mvua. Na kampuni ya AAR yatangaza kufilisiwa, kufunga kliniki zake na kuuza vifaa vya matibabu. Kampuni ya AAR Health Care T Limited imetangaza kuuza vifaa vyake vyote vilivyopo kwenye kliniki zake 7 nchini siku chache baada ya kutangaza kufunga kliniki zake zote. Aprili 28 mwaka 2021, wafanyakazi wa kampuni hiyo waliandamana katika ofisi zilizopo jijini Dar es Salaam wakidai kulipwa stahiki zao baada ya kupata taarifa kwamba kampuni imefilisiwa. AAR ina kliniki 5 Dar es Salaam, moja Mwanza, nyingine Arusha. Baadhi ya vifaa vinavyouzwa ni vya maabara ikiwemo mashine ya x-ray, mashine ya oxygen, mashine ya kupima shinikizo la damu na kipimo cha meno, dental unit. Ni taarifa kutoka AAR Health Care T Limited imetangaza kuuza vifaa vyake vyote vilivyopo kwenye kliniki zake zote 7 nchini. Na huko nchini Kongo, mdogo wa Rais Kabila aondolewa madarakani. Gavana wa jimbo la Tanganyika ambaye ni jimbo dogo aliyewahi kuwa rais wa nchi hiyo Joseph Kabila amepigiwa kura kuondolewa madarakani akituhumiwa kwa matumizi mabaya ya madaraka.
Ambaye ameongoza jimbo hilo kwa miaka miwili alikuwa gavana pekee ambaye anakaa kumuunga mkono Rais Felix Tshisekedi, huku ni mwendelezo wa hatua zinazochukuliwa wafuasi wa rais kumziba Joseph Kabila mianya ya madaraka. Disemba mwaka 2020, Rais Tshisekedi alimuondoa waziri mkuu wa nchi hiyo pamoja na wafuasi wake wote wa Joseph Kabila waliokuwepo bungeni. Ni taarifa kutoka huko nchini DR Congo, mdogo wa Rais Kabila aondolewa madarakani. Na huko New Zealand, kuzuia uvutaji wa sigara kwa waliozaliwa baada ya mwaka 2004. Serikali ya New Zealand inafanya mchakato wa kuzuia uuzwaji wa sigara na bidhaa nyingine za tumbaku kwa raia yote aliyezaliwa baada ya mwaka 2004. Hatua hii ni moja ya juhudi za kuzuia kabisa matumizi ya sigara na tumbaku, ambapo serikali inataka hadi kufikia mwaka 2025 kusiwepo na mtu anayevuta sigara nchini humo. Takribani watu 4500 nchini New Zealand hupoteza maisha kila mwaka kutokana na matumizi ya tumbaku. Ni taarifa kutoka kwa New Zealand kuzuia uvutaji wa sigara kwa waliozaliwa baada ya mwaka 2004. Na huko nchini Uingereza, karantini yasababisha vifo vya unywaji pombe kuongezeka. Ofisi ya takwimu za kitaifa ONS imesema kulikuwa na vifo 7423 vilivyosababishwa na matumizi mabaya ya pombe mwaka 2020, ikiwa ni ongezeko la asilimia 19.6 kutokana na mwaka uliopita. Vifo hivyo vingi vimesababishwa na magonjwa sugu yatokanayo na unywaji pombe ikiwemo matatizo ya ini. Kuongezeka kwa unywaji pombe kulianza baada ya watu kutakiwa kukaa majumbani ili kuzuia maambukizi ya zaidi ya COVID-19. Ni taarifa kutoka huko nchini Uingereza, karantini yasababisha vifo vya unywaji pombe kuongezeka. Na huko nchini Canada, Pfizer yaidhinishwa kwa watoto wenye miaka 12 hadi 15. Canada imeidhinisha matumizi ya chanjo ya Pfizer katika kupambana na virusi vya korona kwa watoto wenye umri kati ya miaka 12 hadi miaka 15. Inakuwa nchi ya kwanza kutoa idhini kwa walio na umri huo kupata chanjo hiyo. Mamlaka imesema chanjo ni salama na inafanya kazi inapotumika kwa walio na umri mdogo. Pia Canada iliidhinisha Pfizer kwa watu walio na umri zaidi ya miaka 16. Jimbo la Alberta ambalo lina kiwango kikubwa zaidi cha maambukizi nchini humo limesema litatoa chanjo kwa wenye zaidi ya miaka 12 kuanzia Jumatatu hii. Canada imerekodi maambukizi zaidi ya milioni 1.2. Ni taarifa kutoka huko nchini Canada, dawa aina ya Pfizer yaidhinishwa kwa watoto wenye umri miaka 12 mpaka miaka 15. Na katika michezo na burudani, timu ya Manchester United kutoka nchini Uingereza yafanikiwa kwenda kucheza fainali. Timu ya Manchester United kutoka nchini Uingereza imefanikiwa kwenda kucheza fainali ya ligi ya mabingwa Europa. Manchester United imefanikiwa kwa kumtoa AS Roma miamba kutoka kule nchini Italia. Baada ya game ya kwanza, Manchester katika uwanja wake wa nyumbani wa Old Trafford waliweza kumtandika AS Roma goli 6-2. Mechi imekuja kurudiwa siku ya jana katika uwanja wa Roma huko nchini Italia. AS Roma wameweza kushinda magoli 3-2. Pamoja na ushindi huo waliopata AS Roma hawajaweza kufanikiwa kumzidi Manchester kwa magoli, na hapo wameweza kutoka nje, japo wameshinda mchezo wao wa pili uliochezwa huko jijini Italia.